But Senior Dave tumeongea naye akaniambia, "Kito, things are not good. Things are not really good. Ukiona kitu nimenyamaza na siweki video, things are not really good." But nikauliza senior, "Senior, mbona uko kwa mission peke yako? Maybe huwezi tuita kwa sababu wewe ndo una have kutuambia tukuje tukujoin as a team." Senior akaniambia kitu ina challenge ni hii sasa. Imagine Senior Dave hajanipea story kuhusu Chambe na Elvis vizuri. Ananiambia, "Kito, sitaki kuongea. Kito, sitaki kuongea kuhusu Elvis na Chambe." So my people, please just tegea pale Senior Dave ata update kitu leo. Kama si late sana, lakini leo najua ataweka kitu. Na hiyo kitu ndio itawaelezea kila kitu. Sijui kama mtaona Elvo pale, sijui kama mtaona Chambe pale. Kuna hii mvua venye iko, ujue amewekwa kwa shimo gani. Juu Senior anasema anasikia wako kwa shimo. Ujui sasa wanazurura kwa msitu tu kuwatafuta. Kwa msitu tu kuwatafuta. Hey guys, manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you, we appreciate, na mambo yanazidi kuwa mazuri tena ingine yanazidi kuwa mabaya. For those true fans, thank you. We appreciate manze. Kwanza niache story ya kwangu kidogo manze. Hey, how can hey, endeni tumjionee hiyo video. Sitaki kuongea sana. Yaani tunapata Yvonne kwa mganga kukinyesha. Kukinyesha hivi tukamtoa kwa mganga. Wameenda kumaliza mic. Sitaki kuongelea sana cause you see ndio ilinileta hapa, but naweza iongelea cause still it's on my channel. But sasa kitu kimenileta hapa manze, I say thank you and appreciate. Kitu ya kwanza, we always say God is good all the time and all the time God is good and that is nature. So kitu ya kwanza tuombe kwanza siku ya asubuhi ya leo. Mungu Baba, tuache mbele zako ya asubuhi ya leo na kabidhi kila kazi yangu leo mikononi mwako. Nimekuja kwako kwa sababu umenipea uhai, umenipea afya njema katika siku ya leo. Naomba nikishukuru pia mafans wangu penye wako wako salama, wako salama na watapata bundles na watatuoji Mungu wangu. Ila adui yote mwenye anaweza kuja katikati yetu, baina yetu na baina yao, hawezi kupata kushindwa Mungu wangu. Naombea familia ya Senior Dave kwa sababu Senior Dave ndiye amenituma hapa niongee na mafans. Mungu wangu, endelea kushikilia Senior Dave kwa sababu kitu amesema kenye nataka sana ni maombi Mungu wangu. Tuombee Senior Dave penye yako, tuombee jeshi yote iko huko, tuombee Anita Dave Mungu wangu, na tuombee Jackie penye yako na wale wote wenye wako katika hii mission. Wewe mwenyewe wapee nguvu, wapee afya na maarifa Mungu wangu. Naomba nikiamini wewe mwenyewe ndio tusimamie kila kitu, na kama kwa leo ama kwa kesho Senior Dave akianza kuweka video tupate update mzuri kulingana na ile information amenipea. Mungu wangu, naomba nikiamini wewe ndio kila kitu na wewe ndio unaenda kututakaza. Mungu wangu, wewe mwenyewe tusaidie sisi kama wana YouTubers Kenya, tupe akili, tupe afya na utulete pamoja sisi kama wana YouTuber na tujue tunasaidiana Mungu wangu. Tusikue kiki na watu na YouTubers wengine, tusikue kiki na mafans wetu Mungu wangu. Naomba nikiamini mwenyewe unaenda kutuweka pamoja. Uweke madirectors wetu pamoja, uweke viongozi wetu pamoja Mungu wangu. Naomba nikiamini ndio kutusimamia na kutusaidia. Wewe mwenyewe ndio kila kitu Mungu wangu. Naombea familia ya Pastor Show, wale wote wenye wako wanafanyanga lote Dangulo na wale wengine Kinanga Stana na wale wengine na Joshua. Mungu, naombea Elvis penye yako mwenyewe wazingire na damu iliyo takatifu. Naombea Chambe penye yako mwenyewe, Mungu mwenyewe mshikilie mkono, wewe mwenyewe wazingire na damu yake iliyo takatifu. Naomba haya machache katika jina la Yesu nikiamini. Amina. Thank you my father, my people and my true fans. Now I'm here. I know, I see now I'm trying to upgrade in prayers and Father, I think you will lead me to a good way. So mimi nimekuja hapa, it was jana majuzi, jana, yes, jana usiku. After nimetoka ile mission yangu. Naona mimi kila wakati najulia ma YouTubers wangu, mnaendelea aje bro, kuko aje, kuko aje, kuko aje. Na the first person I talk to, naongeanga na Director J, namwambia manze, unaendelea aje? Watu walikuwa wameuliza mbona J hajaweka video. Nikajaribu nikauliza Mr. J, bado unaendelea aje? Akaniambia kuweka video kuna mambo pia yamemshika mawili matatu, hajaweka video lakini ako sawa. I think leo mnaweza pata J akiweka video ama kesho, but yeye ako sawa. Another thing, nimejaribu kuongea na Senior Dave, na Senior Dave is my friend. Tumeongea naye kwa simu, nikamwambia Senior Dave, how is you going? How is your people going? How is your directors going? But Senior Dave tumeongea naye akaniambia, "Kito, things are not good. Things are not really good. Ukiona kitu nimenyamaza na siweki video, things are not really good." But nikauliza senior, "Senior, mbona uko kwa mission peke yako? Maybe huwezi tuita kwa sababu wewe ndo una have kutuambia tukuje tukujoin as a team." Senior akaniambia, "Kito, I know you always there for me, but ukiona sijakuita, there's a lot I'm doing."
Na tena pia na work under instructions. Sababu hii msitu imejaa magaidi Kito. Aliniambia hivyo. Kito, hii msitu imejaa magaidi. Tunajua tuko tunang'ang'ana, but tena hatuhafu kuwa wengi sana. Hivyo ndio Senior Dave aliniambia. Hatuhafu ama our have kuwa wengi sana kwa hiyo msitu. People, do you see the venye Senior Dave anapitia? So nikamwambia, nikamuuliza senior, so what do you want from us as YouTubers? Senior alinijibu kama mwanaume. Kaniambia, Kito, you have your families, I have my own families. Kito, nikilemewa ndawaita. But for now I'm working under instructions of my officer. Tuko na wao. Wamesema tusiongeze mtu mwingine kulingana na security venye iko. So my people, you will forgive us. Hatujakataa kwenda kusaidia Senior Dave, but tunaendanga under permission. Huwezi toka tu kwa nyumba uende. Mimi nimetamani sana kuenda. Even I talk to Senior Dave mimi mwenyewe. I talk to Senior Dave. Na akaniambia, Kito, things will be good. But kitu ina challenge ni hii sasa. Imagine Senior Dave hajanipea story kuhusu Chambe na Elvis vizuri. Ananiambia, Kito, sitaki kuongea. Kito, sitaki kuongea kuhusu Elvis na Chambe. But God will do it. God will make the ways. Hivyo ndio ameniambia Mungu atafungua njia Kito. So let's put these people in prayers. Kama hawajamalizwa kuanzia wakati wote mpaka saa hizi, God is with them. God is with them, my people. I normally call you my people because you are my people for me. God is with them. Senior Dave's fans, Kito's fans, Trukei's fans, Pastor Show's fans, Dangulo's fans, Guzi's fans na watu wengine YouTubers wote. Mungu wangu, kama unaochia hii video, just let's put these people in prayers. Senior Dave is in stress. Senior Dave ako njaa. Senior Dave yani Mungu, kama leo I think leo ataweka video. But I think itakuwa na good news. So mimi nimekuja kuambia according to amesema ambia watu wangu Kito, huku ndani ni kugumu. Tell them. Hata sijapata time ya kuweka video, sijapata time ya kuforward video ziende kwenye nafaa, ziende ziekwe. But watawatch video. Mtaona kila kitu kinaendelea. So my people, please, just tegea pale Senior Dave ata update kitu leo. Kama si late sana, lakini leo najua ataweka kitu. Na hiyo kitu ndio itawaelezea kila kitu. Sijui kama mtaona Elvo pale, sijui kama mtaona Chambe pale, kwa sitaki kuwa na mshene yenye sijaambiwa. Juu aliniambia pray for me, be there for me, na uambie mafans kitu kwa channel yako waniombee. Najua pia mafans wangu pia pale watawatch. So nimekuja hapa just kwa upande wa Senior Dave. Things are not good. Things are getting more worse. But kuna watu watasema Kito mbona hujaenda, wengine waseme Kito maybe you are trying to create the content on your doorstep. Sio hivyo, nimetumwa nikuje niwaambie. I have to update because I do the same job. Then Senior Dave is my friend, so I have to update. So people, let's put Senior Dave in prayers. Let's put Kina Jambe, Elvo in prayers. Things are not good. Mungu wangu, naja tu mbele kwako nikisema pea hawa watoto nguvu. Hatujui wanakula ama hawakuli. Hatujui Jamba anakula ama akuli. Hatujui Elvo kwenye aka anakula ama akuli. Na hii mvua venye iko, hujui amewekwa kwa shimo gani. Jusini anasema anasikia wako kwa shimo. Hujui ni sasa wanazurura kwa msitu tu kuwatafuta. Kwa msitu tu kuwatafuta. Waangukie tu shimo. Juu hiyo msitu nasikia imezingirwa, hakuna kitu inaweza toka. Umenielewa? So hatujui wanakula ama hawakuli. Hatujui wamefanyiwa nini, but there is any no bad news that maybe wamefanyiwa kitu mbaya, but we never know. Kila kitu tunaachia Mungu. So please my people, mimi nawaomba, let's put these people in prayers. Come to see that Anita is a Anita ni mwanamke mwingine, yani Anita mwanamke wa nguvu sana. But hata kama ni mapenzi iko katikati, but let's allow our men to do their job. Let allow men. Senior Dave alisema Chambe na Elvo, these are like my brother and they are my people. But when you treat your worker like you, like your family, that person will feel proud. Na atasimamia kampuni yako vizuri. Na kampuni kila hata sijui nitasemaje. Atashikilia kampuni. Na enemy akikuja, he will fight for the company. He will support for the company. So senior, my by that, You are a good role model. Na umenipea lesson. Pia mimi siku moja nitaandika mtu kazi ama nitapata ama wenye nimewaandika saa hii. By the way, mimi kuna watu nimeandika na walipanga. Lakini I will never treat anyone bad. I will never. Mimi kuna watu wenye nimeandika pia, niko na watu wawili na walipanga. Kuna watu wawili mimi huwalipa and I will never treat them bad. I will never. Nimelearn kitu from Senior Dave. Nimelearn kitu from Senior Dave. And Senior Dave, you are a hero. You are a hero manze. You are a superstar. Natamani kuwa tu kaa wewe, Senior Dave. Na umenipea courage ingine. From today onwards, I will never fear anything in any mission that I will be finding in front of me. I will never fear anything. Bora nijipe imani na niombe. I will never fear any mission. Anita, be blessed. Be blessed. Tunajua kila kitu kitakuwa fiti. Na tunajua tu kila kitu kitakuwa fiti kinyinyi. So my people, mimi nimesema thank you. Na wache pia mimi na director wangu tujipange, tuone tutafanya nini leo. Tuone mambo itakuwa namna gani, but let's pray for this. Na pia mimi nitangojea masaa ifike, nione Senior Dave ataniambiaje, but I'm ready. Akinipigia simu tu aseme Kito, toka, mimi ndatoka. Yeah, akinipigia tu simu aseme Kito, it's your time now kutoka, ndatoka, sitakataa cause I'm also ready to support this mission of Senior Dave. So my people, mkiniona pale pia mtuombee, na msiponiona hapo, let's keep on praying kwa sababu nimengoja call yake. Pia mimi nimengoja tu call yake, kimeniambia tu ukisikia call toka, toka. Na ukiona sijakupigia basi, but things are not good. But things will be good, nitakupigia usikuje. But so let's pia mimi nangoja nione for the next update videos zenye anaenda kuweka zitakuwa namna gani, because pia mimi sasa naangalia sana. Hata kama natoka kwa nini, naingia nini yangu na search kidogo Senior Dave, naona nini kinaendelea huko, na search Anita Dave, naona nini kinaendelea huko, sababu pia sisi wote tuko hapo na pia kuna siku tutahitaji usaidizi. So mimi siwezi sema ati I can't support, I'm ready to support, and pia mimi nimengojea hiyo call. Tatu nimetoka penye hata si hata sasa nikipigiwa natoka. So now I'm ready cause nimepewa chance. Ngojea call ukuje. So ukisikia tu nimeenda huko, I will update. Nikisikia tu nimepigiwa simu, nitakaa hapa chini hata kama dakika 10 niwarekodie video hata kama nitakuwa mchafu, then mimi nitoke niende. But kama kila kitu itakuwa fiti, si bado tutakuja tuwaambie mambo yamekuwa mazuri. Pia we thank. Ndio pia mimi hata si eti natamani tu kuenda sababu nimeenda. Pia mimi natamani mambo yakuwe mazuri hata before nipigiwe simu niambiwe kuja. Unexpected nipigiwe call niambiwe Kito usikuje. Mambo yamekuwa mazuri. But whichever time, wacha mimi nimalizie tu pale. Na kama kuna kitu ingine basi tutakuja kwa update. But mimi kwa sasa I'm ready to go and face it. Hiyo tu ndo mimi naweza sema. Naweza tu sema pray for us. Let's put them in prayers. Because things are not good. Things are not good at all. Na waomba tu. Sasa nimepigiwa simu na mafansi hapo, ukiingia kwa WhatsApp calls ziko. Jana nami nimenyeshewa usiku nikifukuzana na Yvonne. Nimenyeshewa hiyo mvua, kama ulikuwa Kenya, hiyo mvua yote ilininyeshea jana ya saa 4 usiku. Kwa saa 6 saa 7 hiyo mvua ilininyeshea yote. Tulianza mission saa 5, saa 4 ikielekea saa 5, saa 5 na 40 tukaanza mission. Mission tumeimaliza saa 7 ikielekea saa 8. Nimenyeshewa pia mimi. Na tunaomba Mungu. Sisi kama YouTubers tunajua tutashikana. After this sasa kimetokea, tutaitana meeting. Tushikane. Kama tunajua kama kuna mtu mwingine hataki mwingine, tuseme this and this and this and this we don't want. Mimi hakuna YouTuber yote nachukia. Mimi sichukii J, sichukii Pastor Show, sichukii Senior Dave, sichukii Comrade, sichukii Dan, sichukii yoyote. I'm free with them, ndo nikiitwa mimi naenda. Kito kuja naenda basi. But si eti lazima mimi ni YouTuber, kitu ikitokea tu nitoke niende. Na waomba tu. But Senior Dave ameniambia when Kito things come well, I will call you. Aliniambia hivyo. Kito nikikuita utatokea, nikamwambia nitatokea. Akaniambia Kito kitu mambo yakiwa mabaya na Kito nikuhitaji, will call you cause you always show up. Nikamwambia hivyo ndo nilikuwa nataka. Cause senior sitaki uteseke kule peke yako. Pia mimi kuna siku nitakuhitaji. Ama kuna siku nitakwambia maybe nahitaji hiyo DCI wako ama hiyo FBI wako. FBI wako. Hiyo njagi. So please my people, nawaomba.
Let's all us put Senior Dave in prayers. Najua kuna watu wengine wako pale wanaomba, wengine maybe hawaombi, others are there. We don't know what is going there. Tomorrow might be you. Tomorrow might be the one from your, any person from your family. Pia you will need the prayers. Also you need the prayers, you need the help. So kusaidia mtu si lazima uende hapa akuone. Unaweza enda hapo na hata usaidii. But through far, through supporting, through prayers, through advice, through comments, the person who is in that mission anapata courage. You see, anapata courage. And kumbe mambo huku nje napendwa, huku nje kukoaje. So my people, let's come together. Senior hajaweka video now, it's 7 days, maybe ni 8 days. Huyu anajiita Anita, sasa ni 2 days hajaweka. And I remember the last video said to be continued. So we expected the next video maybe tupate mambo yamekuwa mazuri. So mimi nimekaa nikauliza, mbona Senior weki video tujue what is going on? I make a call to Senior. Senior, ni aje ndugu yangu? What is going on? Senior akaniambia kitu is like this and this, but don't record me. You can record things my and okay, nikamwambia I will not record you. But akaniambia update my fans. Update my fans. Things will be good through God. And we pray that things will be good. So Father, be with us. Be with the Senior Dave. Be with the Chambe. Be with the Elvo. Be with the Pastor Show. Watu wanasema kitu mbona uombei Pastor Show? I normally pray for them. Please. I'm praying for them. So, if you're also praying for them, manze, wacha tushikane sisi mikono. Tukue unite, tukue kimoja, tukue na nguvu moja, na maombi yetu itasukumana kabisa na itafika. Maombi itafika. So my people, mimi sina lingine. If maybe you have something to comment on, you can comment down there at Kito Smart KE TV. Na Senior maybe atapitia hizi video, atapitia hii channel yangu na atasoma juu ataona nimeupload, na maybe atapitia tu akipata chance, atapitia aone maybe mafans wamerespond aje. So please, if you can respond manze, just respond to this or react, comment, give advice. Please, tupe tu comment yako fupi ama mrefu, unakubalika. We are all here to pray for them. Kuna watu wamesema Kito, mbona hujaenda? I have to be given the permission. Sisi toka tu kwa nyumba nijipate kwa msitu sijui. So Senior Dave ameniambia Kito, kaa ready any time. If kukiwa kubaya any time I'm calling you. Na akaniambia one word, usijaribu kukuja na nguo ya kala huku. Kuja na nguo nyeusi. Juu juu utatoka huku lini ukikuja? Juu utatoka huku lini? Juu hata pia mimi nimeletewa nguo nyeusi. Hivyo ndo ameniambia. Yaani nguo hazishiki uchafu. Seti ni nyeusi sana. Yaani but nguo hazishiki uchafu. So please my people, my true fan, we are there. Na mimi nitawaomba tu sisi wote tushikane, tuchangamuke na tuone mambo itakuwaje. Juu hata pia mimi ukienda kwa video zangu jana, tumefukuzana usiku sana na Yvonne. Tumekimbizana usiku sana jana na Yvonne. Hiyo na nitaongea. Ningewekea tu ka video muone, but si masaa itafika mtaiwatch tu. I think after this video tutaingia kwa kuna there was a hii video ya watu wa msitu, nilipata mwanafunzi akirepiwa huko, I don't know, na madeni zao magaidi huko. Then from there ndo tuingie kwa hiyo ya Yvonne at around saa 7:30 huko saa 8. But my people, please let's put these people in prayers and things will be good. Things will be good. Mambo yakienda mazuri hata pia mimi nda appreciate. I think Senior amesema hatataka kuingia na pasta kule, lakini kuna mapasta amewachukua wanamuombea huko nje. Unajua maombi hufika hata kama pasta yuko hapo. Maombi hufika. So amesema hajatoka na pasta, lakini kuna watu wanamuombea, kuna mapastors wake wanamuombea huko. We all believe that everything will be good. We all believe like that. Everything will be good. So mimi sina lingine. I think this is the time now, maybe Tuta raise all our hands na penye huko just start praying. Penye huko just start praying. Si mnatamani kuona Elva akiwa salama, Chambe akiwa fiti, na Senior mwenyewe pia arudi akiwa fiti. Juzi ni machozi ilinitoka. Juzi machozi ilinitoka about this video of Senior Dave. Nitawaonyesha. Machozi ilinitoka. Sijui kama itafika, lakini I think everyone watched this video kwa channel ya Anita. Machozi ilinitoka. I think I don't know if it was the second last video. It was the second last video, this video. Sitawaonyesha sana, lakini this second last video ilifanya machozi nitoke from Senior Dave. Yaani mtu kuambia bibi yako henda, salimia familia uambie nitakuja. I have to continue with my mission. This one.
Nikiacha hii kazi Cindy atashindwa kusoma.
Si kuna kazi zingine.
Si alienda shule ukafurahia. Please. This is the only work for now. Kama Mungu atataka nitoke kwa hii kazi nitatoka, lakini Pia si mwingine ni wake nani watakuwa wakifanya?
Hatuko pale, hatujui mahali wameweza kuwa
So mimi.
Umesikia?
wako.
Hapa anasema Mungu akitaka nitoke kwa hii kazi nitatoka. Lakini kama Mungu hataki nitoke, I will still continue doing it. The same to me. Hizi kazi tunafanya kusaidia watu. So you don't fear your job. Senior Dave, manze, I congratulate you wherever you are. I congratulate you. So sitaki maybe kupigia mafans kelele sana, cause pia nataka nitoka hapa niende kwa Mama Kafue. Nataka kwenda kuona Mama Kafue penye yako saa hii. Nikitoka hapa naenda kuona Mama Kafue. So I think I will be uploading something about Mama Kafue. So from there then tutajua what to do, cause naenda kwenda kuona Mama Kafue kulingana na hali yenye ako nayo, kuna support tunampelekea huko kidogo. Yes, so mimi sina lingine, mimi nimesema think whichever time you are watching my people as Kito Smart KE TV, tuma comment yako, tuma suggestion yako, but let's keep put Senior Dave in prayers, let's put Pastor Show, let's put anyone Dangulo, nasikia piko kumechacha sana, let's put them in prayers. Father, please, Father, ona hao watu wako. Father, usiku mimi hata sijalala. Sijalala. Cause pia mimi nimeingia kwa malazi yangu saa 9 na saa hii ni 6 nishaamuka. This is 6 am. Nishaamuka. Nimelala only 2 hours. Kwa wale tumeongea na wao wanajua nimelala 2 hours. Kuna watu tumeongea nao saa 6, wengine saa 5, wengine tu washanipigia hii simu asubuhi. So my people, mimi sina lingine, mimi nimesema thank you whichever time you are watching manze. Kama ni usiku ushinde salama, kama ni mchana basi pia ushinde salama. Thank you my people. And well, let's pray. Bye bye.